On this 15th day of February. I hope you had an amazing week. All the obstetricians and gynecologists were down at the coast this past week for our annual conference, where we launched some very important guidelines on basic obstetric protocols. I am your host on the show today. My name is Dr. Lauren Mengesa. I'm an obstetrician and gynecologist, Daktari wa kina mama. I'm based at Akira Care, which is at the Upper Hill Medical Center under the Nairobi Hospital. Now, today we are going to be discussing an organ that is barely 20 grams in the body, yet tends to control more functions than you might imagine. This is known as the thyroid gland. Now, to take us through this discussion, I am joined by experts in the field. I have on set with me Dr. Davis Ombui. Karibu sana. Welcome to the show.
Thank you.
You're very, very welcome.
Yeah.
Now, when we tell you we're bringing you experts, tuliwaambia tunawaletea wale ambao wamebobea na kutupea only the best. Daktari will tell us a little bit about which institution he represents and the various places he has traveled to get all this experience.
Yeah, as you've mentioned, my name is Dr. Ombui Davis. I'm a consultant physician and endocrinologist. Basically, my work is to manage conditions which have hormonal disorders. They are rarely known, but they have a greater impact in the life of people. I trained in University of Nairobi for my master's, and I did my fellowship in the United Kingdom. And I'm now currently based at Aga Khan University Hospital as a senior lecturer and an endocrinologist.
Karibu sana, Daktari.
Thank you so much.
Now, next to Daktari is a very special lady, and her name is Sarah. Now, patients don't know that they also have a voice when it comes to matters medicine. So Sarah is both here as a patient representative and to share her own experience with matters of the thyroid gland. Karibu sana, Sarah. Tell us a little bit about
Thank you so much. It's good to be here.
You're welcome. Tell us a bit about what you do.
So my name is Sarah Katule. I'm first of all a thyroid disease survivor and also a patient advocate. So I also advocate for the voices of thyroid disease patients here in Kenya.
Karibu, a very, very important function.
Thank you.
So patients now know that they actually have a voice and have something to say when it comes to their management. Now, please talk to us on our SMS lines. That's at 22422. SMS us and call us on our lines below. Engage us on our socials. That's at Uliza Daktari and at Daktari_Mengesa. Naam, daktari, leo tunazungumzia tezi ya shingo ama tezi ya thyroid, a very tiny gland. And I think most people, when they hear that, they think about goiter. But there's a lot more to this gland than people might know. Maybe just to introduce to us a bit, hii thyroid ni nini, inapatikana wapi na shughuli yake inatuhusu kivipi?
So it's actually a very good question because sana sana watu wengi hawajui gland iko upande gani.
Naam.
Hapa hivi mbele ya shingo hata huwezi iona sana sana, imejificha hapo, inakaa kama butterfly. Ni ndogo lakini kazi yake ni kubwa sana. Kwa sababu inatoa kemikali ambayo inasaidia kudirect zile cells ambazo ziko kwa mwili vile zitatumia energy ile chakula unakula, ile energy ambayo inaingia kwa cell hiyo ndio ina control. Ina control hizo cells zitumie hizo energy kiwango vipi, itumie kwa haraka ama kwa upole, ndio mwili iweze kufanya kazi. Can you imagine it ni kama a thermostat ina control energy vile body ina regulate energy yake. Yeah. Sana sana watu wengi hawaijui ni kwa sababu huwa haina specific symptoms ambazo tutasema hizi ni specific za thyroid peke yake.
Naam.
Ndio maana watu wengi huwa wanaenda hospitali ama mahali unaambiwa uko na thyroid, ndio mtu anajiuliza thyroid ni nini?
Nini?
Yeah.
Aha. Sarah, umetuambia umewahi kupata shida na kiungo hiki ambacho kinaitwa tezi ya thyroid. Ulipata shida aina gani? Maanake kuna shida tofauti tofauti zinaweza patikana kwa tezi hii.
Sasa mimi nilipokwenda kwa daktari alafu wakanipima, wakanidiagnose, walinidiagnose na ugonjwa ambao unaitwa Graves hyperthyroidism na huo uliletwa kwa sababu shingo yangu ilikuwa imeanza kuvimba, nilikuwa na zile symptoms ambazo sikuwa mimi mwenyewe ninaelewa. Alafu sasa nilipoenda baada ya kutembelea daktari kadhaa, ndio sasa mwishowe wakaniambia niko na hiyo shida ya Graves hyperthyroidism.
Can you tell us a bit more about the actual symptoms that you were experiencing that maybe made you seek medical attention?
So for me, First of all, when I was diagnosed, I had just given birth to my now 14-year-old. And what happened was that I stopped breastfeeding, first of all, because my energy was just all over the place. And then I lost a lot of weight. My hair started falling. And then like every time I would eat, I would go to the toilet, come back, feel hungry again, eat, go to the toilet, come back, like this vicious cycle. And I was not understanding. So, and then like when I would go up the stairs, my heart would beat so fast. When I get like on top of, nikifika mwisho, nilikuwa nasikia ni kama nimekimbia a thousand miles.
Maili kadhaa,
Yeah, because, and then it's like it's beating out of your chest sometimes. Ulikuwa unasikia ni kama you're missing a beat. And then of course, baada ya hiyo, kama ukiangalia jicho langu hapa, moja inakaa ni kama
Imesukumwa mbele kiasi.
Sasa hiyo ndio pia ilinifanya nikajua. Alafu sasa ngozi yangu ikaanza kukua ngumu, yani inakaa mzee. Alafu nikakuwa tu na patches, like I looked very pale. And then of course sasa uchungu kila mahali, misuli, nikifanya kitu nachoka haraka. Alafu ile sasa ya mwisho ni hiyo sasa nilipokuwa nikienda kuona daktari, nguvu ikaniisha miguu. Sasa ikakuwa ni kama like ikanifanya ni kama nikasikia ni kama I literally wanted to die. I fainted as I was taking my daughter to the clinic, and then I almost had an accident while I was carrying her. So that for me was the telltale sign, and I decided now to put my foot down and go And get checked, because I'd gone on before, but they were not able to diagnose.
Get checked.
And every time I'm paying consultation.
You're wondering, what is
So I was frustrated. Yes, I was very, very frustrated.
It's frustrating.
So this time I got angry. Like I had to go.
Leo lazima mnipe jibu.
Leo nilisema sitoki hapa mpaka muniambie what is happening. And by that time, now my neck had
There was an obvious swelling. Sasa
Yes, now there was an obvious swelling. So when I did like this, something protruded. Then the daktari ananiambia, "Sarah, ebu meza mate nione."
Anaona inasonga, ukimeza mate inatembea pia hiyo.
Nikameza. Akaona kitu imetoka juu, imeenda chini, akaniambia, "Aha, I know what your problem is." And there my journey started.
Aha. Dr. Wambui, she has some very classic textbook symptoms of hyperthyroidism. Maybe kabla hatuja enda zaidi pale, maybe you can help us understand the different kinds of dysfunctions that the thyroid can have.
So basically, when it comes to thyroid dysfunction, you either get an elevation of the hormone, excessive of it, or you are not producing enough of it, or just this dysregulation within the thyroid gland itself. But commonly is either it's excessive or little. And as she was alluding to it, people would maybe wait for until there is a goiter for you to say maybe.
Swelling,
It's not always the case. So in the case of hyperthyroidism, where now unatoa excess of the hormone, mwili, metabolism ya mwili kutumia energy inakuwa mingi, inakuwa harakisha, inaharakisha. Ndio maana unasikia roho inapiga sana, unadhoofika, kilo inapotea, unaenda haja kubwa mara mingi, unaelewa, misuli inachoka. Hizo ndio zile symptoms sana sana za hyper. Na hypo pia inakuwa now the opposite.
The opposite, naam.
So mwili inafura, unachoka haraka, unapata ile choo kuwa ngumu, so vitu kama hizo. So ni opposite each other. And na zote zinaweza present na hiyo goiter, lakini si lazima kukuwe na goiter ndio ukuwe na thyroid disorder.
Ndio ujue kuna shida ya thyroid. Are there some specific, of course, kama daktari wa kina mama, kuna zile dalili specific ambazo pia tunaona ikifika upande wa wanawake sana sana, ikifika mambo ya hedhi, na pia kuna shida ambazo zinaweza tokea? She mentioned a pregnancy wakati this diagnosis was being made, na kuna uwezekano bado ulikuwa na shida hata wakati ulikuwa na hiyo mimba, na pengine ni Mungu kujalia, lakini kuna shida pia ambazo zingetokea kwa ajili ya thyroid kuwa na shida. So maybe just some specific things when it comes to women's health that might show up when it comes to the thyroid.
It's not really specific, to be honest. Where the problem comes is now the fetal development, ule mtoto ambaye anamea kwa tumbo.
Naam.
Kwa sababu anahitaji ile thyroid hormone sana sana ku development ya brain. Na hiyo ndio inakuwa important sana, na hiyo ni sana sana wakati hormone iko chini.
Kama homoni iko chini na uko mjamzito, utapata ule mtoto anaweza pata na akuwe na complications ambazo hazifai. Lakini kusema ati kuna zile very specific symptoms ambazo mtu atakuja nazo aseme, kwa sababu unajua mimba, wale wenye wamebeba mimba, kuna ile kuchoka nini, Huwezi sema pia hii ni specific ya kusema kuwa hii ni mimba na hii ni thyroid.
Yeah, inakuja na mimba. Naam.
Sana sana huwa tuna depend na historia kabla upate mimba. Ulikuwa na hii ugonjwa, unaelewa? Kwa sababu magonjwa haya sana sana yanakuja na, tuseme, ni viini kwa mwili ambavyo vina attack thyroid gland. So tunaita hiyo autoimmunity. Unaelewa? So mwili wako ina fight ile thyroid ambayo uko nayo kuifanya either iproduce hormone mingi ama isiproduce hormone ya kutosha. Na ndio maana sana sana kwa pregnancy tunatilia maanani, kwa sababu ukikuja na tugundue uko na hii shida tu, kuna vile tunakupea dawa kuhakikisha kuwa uko na enough thyroid hormone yako na pia ya ule mtoto ambaye anamea.
And maybe it's also important to note that when you come to us as a female patient that is struggling with fertility issues, one of the things that we must check is the thyroid function.
Thyroid.
So kama umekuwa na tatizo, unajaribu kupata mtoto na hupati, wakati unaona daktari kwa zile test ambazo atafanya, lazima tuangalie thyroid because thyroid dysfunction can affect your fertility levels. Kuna wale pia wanaona hedhi yao inabadilika, inakuwa either mzito sana ama inakuwa nyepesi sana. Sometimes that is also a function of the thyroid. Has your pediatrician also told you that your baby needs to be checked to see their thyroid function? So we'll be discussing this and more after the break. Stay tuned and don't touch that dial.